Asante sana Ann Odida kwa taarifa hiyo. Na mgomo wa madaktari unapoingia siku yake ya 18, wagonjwa wamesalia kuhangaika kusaka matibabu katika hospitali za umma, baadhi ya Wakenya wakilazimika kusaka njia mbadala za matibabu ikiwemo tiba ya kiasili kwa madaktari wa kienyeji. Mwanahabari wetu Anastasia Mukabi na maelezo zaidi.
Katika kijiji cha Kiribon, eneo bunge la Rongai, kaunti ya Nakuru, tunakutana na mama huyu ambaye ni daktari wa tiba za kiasili akiwashughulikia wateja wake waliofika kusaka huduma wakati huu madaktari wamegoma. Mama huyu amefanya kazi hii kwa zaidi ya miaka 27 na alirithi mikoba hii kutoka kwa nyanyake na kuamua kuendeleza azma hiyo ya tiba ya asilia.
Sasa ninatibu wenye wako na ulcers, watu wanataka pata watoto. Nilianza kutibu mama moja, na wakati nilitibu na hii dawa nilianza sababu shosho yangu alinipea.
Taifa linaposhuhudia mgomo wa madaktari ambao haujapata mwafaka baina ya muungano wa madaktari nchini wa KMPDU na wizara husika ikiwemo ya afya na leba ikigonga mwamba, ndivyo kazi yake mama huyu inapata mashiko, wateja wanaofika nyumbani kwake wakiwa wengi.
Ninatibu watu kama 20 ama 10 na wanakuja sababu madaktari waligoma. Sasa naendelea, watu wanakuja wagonjwa wengi.
So nilikuja hapa kwa muda kidogo sana, kama mwezi mmoja hivi, nikafanikiwa nikapata mtoto kwa njia mzuri.
Kuna mzee nilimtoa kutoka Njoro nikamlete, alikuwa na shida ulcers na alikuwa amewezwa sana nilipomlete, na alikunywa hizi dawa na akapona.
Anafanikisha jukumu hilo kwa kusaka tiba hizo msituni kutoka kwa miti ya kiasili na anatumia ghala hili kuhifadhi tiba hizo kwa magunia. Sasa anaitaka serikali kuwahusisha kwenye mchakato wa kusaka tiba ya maradhi mbalimbali.
Wakati tumefika kwa serikali kutuhusisha kwa tukue pamoja, sisi tunataka alafu ndio mtu tusaidiane na nyinyi tupunguze hii ugonjwa imekuwa sugu kwa Kenya.
Hali kadhalika, anapoendeleza mchango wake kwa taifa, ametoa wito kwa serikali kuhakikisha inawatambua kwa kuwapa leseni.
Tunataka serikali atusaidie sisi, tusaidia sisi sababu tumefanya kwa miaka mingi na tutambue watu ya dawa ya kienyeji na tupee lessons.
Anastasia Mkabi, Runinga ya TV47.